Karibu sana, karibu sana katika kipindi hiki ambacho huwa unakipenda sana, kinakujia moja kwa moja kutoka online. Naamini kwamba umekuwa ukibarikiwa sana. Mimi ni mchungaji Reverend Charles Moses Isaboke ama Dr. Charles Moses Isaboke. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahubiri na kanisa la Anointed Faith Mission Church hapa Kenya, Kisii, na tumebarikiwa sana katika hiyo neema ambayo Mungu ametupatia katika jina la Yesu Kristo. Kabla hatujaanza, nataka tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana limefikia watu wako, na naamini itakuwa baraka, na naamini kwamba watabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante na hakuna mwingine kama wewe. Wabariki wote na usiache hata mmoja, katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. Nataka niseme asante kwa wale wote ambao mumependa programu hii, na wengine mkachangia, wengine mkacomment, lakini kusubscribe ndio naona ni wachache. Tafadhali naomba kusubscribe, ni kitu rahisi sana. Naamini kwamba utakuwa unawekewa hapo tu, itakuwa itakuja inajionyesha hapo, halafu tu unafinya na itakuwa inakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nimekuwa nikiongea juu ya kumjua Mungu na pia ninaendelea. Na ukumbuke kwamba hii ni mafundisho. Hii ni mafundisho. Wakati tutafika tutahubiri Injili, lakini hii ni mafundisho ambayo ni foundation ya kila Mkristo. Najua makosa makubwa ni kwamba watu wengi hawako katika msingi wa mafundisho na ama msingi wa neno la Mungu. So ukiwa katika msingi wa neno la Mungu, basi ujue wewe ni Mkristo umekomaa, wewe ni Mkristo ambao hutingiziki, wewe ni Mkristo ambao hukwazwi, wewe ni Mkristo ambao hauogopi, wewe sio Mkristo hivi hivi. Wakati umepitia kwa mafundisho, naamini kwamba unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Tukaangalia tu ile kitabu cha Danieli bado 11 mstari wake wa 32, ambayo ilikuwa inasema wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Haleluya. So hapo ndio tuko. Alafu baadaye tukaangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati 28 mstari wake wa 9, mahali Mungu alikuwa anaongea na Sulemani na anamwambia, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu, Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta moyo na kuyatambua mawazo yote na fikara. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa nje. Hapo ndio tulikuwa. Na leo nataka kuongea zaidi ya hapa. Ukimjua Mungu pia utapenda kanisa la Mungu. Sa leo ujumbe wangu, vile utapenda kanisa la Mungu. Vile utapenda kanisa la Mungu. Kwa sababu kanisa pia, tusipofundisha jinsi ambavyo watu wanaweza penda kanisa la Mungu, itakuwa ni bure. Lakini kabla sijafika mahali, wacha nikufunulie kidogo. Yesu Kristo amezungumza juu ya kulijenga kanisa. Na akasema nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haiwezi kalitingiza. Nataka nikuletee tu uone kwamba kanisa haijajengwa na mikono ya binadamu. Kanisa haijajengwa na washirika. Kanisa haijajengwa na pastor. Yesu amesema nitalijenga kanisa. Hiyo hutasikia. Na milango ya kuzimu haiwezi kalitingiza. So ukiangalia Kiyunani, Kigiriki, Kihibru, kanisa ni sisi. Ama Kihibru ama Kiyunani, hiyo nimesema kwa Kigiriki ama Kiyunani ama Kihibru inasema kwamba kanisa ni mkusanyiko wa watu, mahali watu ambao wanakutana pamoja. So wapendwa, nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba Ili ufike upende kanisa, ujue kwamba pia lazima ujue kwamba Mungu alitupenda. Mahali katika Waefeso 5, Yesu anasema alipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. So kama Yesu alijitoa, alipenda kanisa na akajitoa, na sisi pia kama Wakristo ambao tumeokoka na tumejazwa Roho Mtakatifu, lazima pia tuamue kwamba kanisa lile unaenda unalipenda 100%. Unalipenda, unalipenda. Nitakuonyesha njia ambao itakuleta karibu ili uone vile Wakristo wako mbali na mahali wanaenda kukusanyika pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 122, nilifurahi. Sasa moja ya kumjua Mungu na ufike kiwango ya kupenda kanisa lile ambao unaenda, lazima ufurahi. So watu wengi hawana furaha inapofika mahali ambapo wanaambiwa waende kanisa. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi mfalme Watu wanataka vitu, watu hawataki Mungu. Watu wanataka vitu. Ndio sababu siasa ikifika utaona watu wote wamekimbia kwa siasa kwa sababu wanataka vitu. Jina la Bwana libarikiwe. So huyo mtumishi anasema neno moja nalitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae. Hii ni nzuri sana wapendwa. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hiyo ndio sababu nasema vile unaweza kupenda kanisa ni kuelewa maandiko. Huwezi penda kanisa kama hujui maandiko. Ninakwambia ukweli. Ukijua maandiko kama vile nimejua maandiko, wapendwa, mimi ninasoma maandiko na ninayafurahia na yananifanya ninasimama na nitaendelea kusimama. Kama ni kutoa, nitaendelea kutoa. Kama ni kumtumikia, nitaendelea kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. So anasema hivi, ni kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri. Uzuri gani wapendwa? Ukipenda kanisa kuna vitu ambao lazima ikufurahishe. Jambo la kwanza ni sifa zile ambazo siko katika hiyo church, yaani tunaita kwa Kiingereza worship. Na kitu kingine ni praise. Hallelujah. Tunaimba, tunaruka, tunacheza tukiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Biblia Daudi anasema ni utazame uzuri ambao uko mahali pale, sifa ambayo siko mahali pale, praise ambayo iko mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Sio kama uko na mimi, eh? Jina la Bwana ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwa kutafakari. Unajua wapendwa, hili neno kutafakari, when the time umefika katika nyumba ya Mungu, you have your time kufikiria vile jinsi Mungu amekulinda, jinsi Mungu amekuinua, jinsi Mungu amekupatia mke, jinsi Mungu amekupatia watoto ama amekupatia wajukuu, jinsi Mungu amekupatia kazi, jinsi Mungu amekupatia promotion. Mungu amekulinda katika maisha yako, amelinda maisha yako na biashara zako. Unatafakari ile uzuri ambayo Mungu amefanya. Unasema haleluya. Ukiwa katika nyumba ya Mungu unasema asante Mungu, hakika wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Umbali umenitoa Bwana, wewe ni Ebeneza, hakuna aliye kama wewe. Wewe Bwana ni Bwana, wewe ndiye mwamba wangu, katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Vile unaweza kupenda kanisa lako. Watu wamekufa moyo, shetani ametawala mpaka watu wamekufa moyo. Hakuna utamu, hakuna ladha ya watu kukimbia kanisani. Nakumbuka miaka ya 90, miaka ambayo niliokokea kanisa ambalo wakati huo tulikuwa na shiriki. Wakati huo wapendwa, watu walikuwa nakimbia, watu walikuwa napenda kanisa, watu walikuwa na moyo katika mikutano, katika fellowship, watu walikuwa wanajitolea, watu walikuwa wanatoa mali zao. Saa hii wapendwa, inabidi utafute mgeni. So makanisa mengi yametegemea wageni ili wakuje kuamsha hawa watu. Wapendwa, sikia, mimi kila wakati mimi ndio mgeni. Kama nitapata mgeni ni mara moja moja, lakini pia watu lazima wajue hata mimi ni mgeni. Naweza kuongea vile mgeni anaongea, naweza kusema toa vile mgeni na mgeni atasema toa. Kama hutaniamini, kama hutaniamini, hata mgeni utamwamini kwa siku moja. Siku hiyo hiyo utasema amen, siku hiyo hiyo utarukaruka, siku hiyo hiyo utasema I receive. Lakini akienda, kama huko unaamini neno la mchungaji wako, hata hilo la mgeni litaenda. Hey, neno moja ambalo nalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Wapendwa, unajua kwamba tunajengewa Yerusalemu mpya? Biblia inasema kwamba Yerusalemu mpya itashuka na kichafu hakitaingia. Jerusalem mpya ambao tutaingia wapendwa, ni kama hili kanisa sasa. Kama hatuku practice kuingia katika makanisa haya ambao sasa yako, mengine ni mazuri sana, mengine yamejengwa sana, mengine hayajajengwa. Lakini sikia wapendwa, Jerusalem, hakuna mtu atajenga kanisa hapa kuliko lile la Jerusalem ambao litashuka na kila mtu ataingia ndani, aishi huko milele, abudu huko milele, wakae na Yesu huko milele. Lile kanisa utakuja kuingia namna. Kuna wengine mtasukumwa, mtaambiwa hapa mwingi, maana kule nje mahali mlikuwa hamkupenda kanisa, mlipembelezwa. Unajua Wakristo wa sasa wanataka wapembelezwe. Wakristo wa sasa hautawakemea. Wakristo wa sasa hawataki ukweli. Wanataka yale ambao wamefikiria ndio wanataka useme, yale ambao wamefikiria ndio wanataka uhubiri. Hawataki kusikia, hawataki kupokea. Ninaomba katika jina la Yesu usiwe mmoja wao. Kaa kama mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi alisema, kitu moja ambayo natafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Vile unaweza penda kanisa lako, nitakuja kuendelea sababu nina sehemu ya pili ama ya tatu ya nne vile unaweza kupenda kanisa lako, lakini nitakuja kuzungumzia mambo mengi sana na mengi na mengi ambayo utakuja kufundisha, na naamini kwamba yatakufurahisha, yatakufurahisha, yatakufurahisha na yatakufanya ujue kwamba kweli namhitaji Yesu. Kwa mambo hayo yote ambayo nimezungumza sasa, wapendwa, acha nikwambie hayawezi kutendeka kama una Yesu ndani yako kama mwokozi wa maisha yako. Na unaweza sema kweli pastor, sina Yesu na namtaka Yesu. Tunaweza omba pamoja na wewe. Hata mimi niliomba na watu na nikaokoka, wapendwa. Si kuokoka. Hii njia watu wanasema mimi sikuhubiriwa, sikuombewa wokovu. Hiyo sio wokovu. Warumi 10:9 inasema utahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Hiyo ya kusema wewe uliamuka usiku ukaokoka, hiyo hakuna kwa Biblia. Kwa Biblia utahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Na huyo mhubiri atahubiri namna gani kama hajatumwa? Lazima kuwe na mhubiri ambaye ataomba pamoja na wewe. Kama unataka wokovu wa Biblia, lazima kuwe na mhubiri ambaye ataomba pamoja na wewe, kama vile nataka kwenda kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Umesema pastor, uniombee sasa na mimi niokoke. Nataka uinamishe kichwa yako, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nataka unisamehe dhambi pamoja na makosa. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi pamoja na makosa. Sitarudia tena na sitarudi Misri tena. Nimeamua Kristo Yesu uingie ndani yangu, uniokoe, uniponye, unibariki, unisafishe, uondoe kila madhabahu, uondoe kila laana katika maisha yangu, katika jina, uondoe kila magonjwa katika maisha yangu, maana leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu, maana nimeokoka katika jina la Yesu. Nataka useme amen. Unajua wapendwa, hivyo ndivyo wokovu hivyo. Sasa ndani ya moyo wako amini, hasa kuamini tu kwamba nimeokoka. Namba 2, ile nilikuwa nafanya sifanyi. Kama ni pombe sitaki, kama ni hasira, Roho Mtakatifu nisaidie, nisiwe mwizi, nisiwe mkora, nisiwe mchanja. Halo, kuna vitu tawacha. Wokovu kuna vitu tawacha. Ni gharama. Sio ati unaokoka tu hivi. Kuna vitu tawacha. Na ukiwacha basi wokovu unaingia na unasama na unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Labda unahitaji, una mahitaji ambayo inakusumbua, unasema mchungaji, nataka uniombee. Ninakuambia kuna muujiza katika maombi. Na maombi ambayo tunaomba kama watumishi wa Mungu ama ninaomba kama mtumishi wa Mungu hayaanguki. Lazima kitu itendeke katika nataka uamini hivyo kwamba nikikuombea kuna kitu kitatendeka. Sio ati mimi ni superior ama hakuna mwingine atakuombea. Wengine wanaomba pia mambo itendeka, lakini pia maombi haya ambayo sasa tuko pamoja na wewe, lazima kitu itendeke. Sasa nyosha mkono wako katika hiyo online hapo. Ninaamini kwamba Mungu atagusa hiyo hitaji lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya lile hitaji la moyo ambayo mpendwa, ambayo linamsumbua. Zaburi 20 mstari wa 4 unasema utatimiza makusudi ya moyo wa mtu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kama ni maombi umujibu, kama kuna kitu anataka mtendee, kama ni promotion wacha apate, kama ni biashara iendelee iendelee, kama ni kifamilia, Baba naombea hiyo familia in the name of Jesus. Hiyo familia iweze kuwa na amani. Hii familia iweze kuwa, labda kuna familia imetengana, iweze kuwa na urejesho in the name of Jesus. Wacha kitu itendeke. Kama ni ugonjwa, unamenyosha mkono, wewe ni mgonjwa, natamka uponyaji kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Maandiko yanasema kwa mapigo yako tuliponywa, na Biblia inasema kwa jina la Yesu tukemea mapepo na kemea hiyo pepo ya magonjwa ambayo imekutesa kwa muda, na ikemea katika jina la Yesu. Na achilia uponyaji, na achilia freedom, na achilia afya, na achilia kibali Naachilia baraka katika maisha yako katika jina safi la Yesu Kristo. Tumeomba tukiamini. Nataka useme amen. Mbona uweze kwenda hapo chini uweze kusubscribe? Yeah? Subscribe tu na labda kucomment, labda kulike. Vitu kama hiyo fanya tu. Haigharimu pesa mingi. Watu huenda kwa bar wakatumia pesa mingi na umeweka bundles ya 50. Sasa kusubscribe inakushinda. Umeweka, kuna bundles hata ya 10 bob. Kuna bundles hata ya 20. Sasa kusubscribe hiyo itakuwa hasara. Subscribe, comment, like. Na naamini kwamba hata namba ya simu iko hapo. Ukitaka kupiga una freedom ya kupiga. Na namba yangu isimiki, hata ukipiga usiku bado nitashika. Hata ukinipigia saa hii nikimaliza kuhubiri, wewe piga hiyo simu tuongee pamoja na wewe na tushauriane na wewe kile ambacho Mungu atakutendea. Nataka niseme asante kwa wale ambao mnaendelea kunitazama na wale ambao nimeona mmecomment, comment zenu ni mingi, viewers ni wengi, na ninaamini kwamba kuna kitu kinaendelea katika jina safi la Yesu Kristo. Nakutakia amani, nakutakia baraka za Mungu, na nakutakia mema katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa sana.